Bonyeza alama subscribe ambayo iko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele ambayo iko pembeni ya alama subscribe. Asante sana.
Bwana, pointi ya msingi ni wewe kuweza kujienjoy na moja kati ya mengi ambayo yanayozidi kuhappen hapa ndani ni kwa kusubscribe, kwa sababu katika video kwako iko batani fulani nyekundu iliyoandikwa subscribe. Utakapobonyeza ile pale unakuwa tayari umeshajiconnect kuweza kuzipata zile zote ambazo zinazozidi kuhappen na vile vile pia katika ule wakati ambao unapaswa kuweza kuzipata. Mimi naweza nikasema ya kwamba katika maisha ya binadamu kitu cha kuwa huru ni jambo fulani hivi ambalo la umuhimu mkubwa sana, kwani pale ambapo unapokuwa huru una uwezo wa kufanya mambo yako. Najikuta kusema hichi ambacho nachokisema right now kwa kile ambacho kimeweza kuhappen kwa dada yetu Elizabeth Michael maarufu kama Lulu, ambaye alikuwa anatumikia kifungo chake cha nje, lakini kama kashaweza kumaliza hivi na nowadays kama yuko huru hivi kuweza kufanya kila kitu ambacho kinachomuhusu katika masuala mazima ya kimaisha na vile vile pia katika kazi zake za kila siku ambazo alikuwa amezimisi kwa muda mrefu sana. Kupitia ukurasa wa Instagram hapa nchini, Dr. Cheni ameweza kukawaza taarifa hizo na kuweza kuandika kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa uvumilivu katika kipindi chote ambacho walichoweza kukipitia. Dr. Cheni ameongeza kuwa mwanzo aliona ya kwamba siku kama zilikuwa haziendi, lakini kila kitu ukimwachia Mungu siku zinakwenda kweli. Kweli kabisa, Mungu ni mwema. Natumaini Elizabeth Michael umemwona ya kwamba Mungu hajakuacha na kwamba na wewe pia usimuache. Nachukua nafasi hii kuweza kuwashukuru wote na sisi katika kipindi kigumu ambacho mlikuwa mnatuombea, kila mmoja kwa nafasi yake. Msiache kumwombea na washukuru hata wale ambao hamkuweza kuwa karibu nasi. Na imani mlituombea muda mwingi na kuweza kushukuru sana tena baba mkwe wangu mtarajiwa Majizo. Wewe ni mtu ambaye una roho ya kipekee, mtu akikuangalia kwa nje hawezi akazani ile ambayo liko ndani yako. Ni wa pekee sana, nimejifunza kitu kutoka kwako. Nahisi ya kwamba nina mengi ya kuongea, ila nimshukuru tu Majizo, nikukumbushe kuhusiana na ile pete isiwe mwisho wa safari yenu. Naomba iendelee mpaka tuje kuona ndoa. Kwa hilo halina tatizo, kwani ndoa sasa ipo, lakini mdogo wangu sasa hivi yupo huru na taarifa ambazo nimeweza kuzitoa, kitu ambacho kimeweza kuhappen. Elizabeth Michael maarufu kama Lulu amesharudi sasa hivi, yupo katika harakati zake za kuweza kufanya maisha yake ya kila siku. Vile vile natamani sana kuweza kumuona katika upande wa pili, hapa namaanisha katika upande wa filamu. Kama nisiona mengi sana hivi, just drop your comment alafu uweze kuniambia lolote. Vile vile usisahau kulike. Kubwa zaidi ni kusubscribe, kwa sababu chini ya video kwako iko batani fulani nyekundu iliyoandikwa subscribe. Fanya kama kuigusa mara moja, mwisho wa siku itakupa kengele. Ile kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, then utakuwa ni mjanja wa kwanza kuweza kujienjoy yale mengi na mazuri ambayo yanayozidi kuhappen hapa ndani. African Ruben, Kenny the Conscious, lakini pia King of the social medias. Kama nisiwe na mengi sana hivi nikasema ya kwamba amani nyingi sana kwako. I'm signing out. Bye.